Ya, Waziri, umesema kwamba serikali inakwenda sasa hivi kuwasaidia hospitali za kikanda kama alivyotamka mkurugenzi wa JKCI. Ni namna gani hii itakwenda sambamba na utalii tiba kwa lengo la kuleta wageni nje zaidi ili watuletee fedha za kuzipatia vifaa vya kisasa hospitali zingine?
Hiyo ndio mwelekeo wetu na mmemsikia Dr. Kisenge amesema. Tumewaambia waende kwa mfano kwa kanda ya Ziwa, waende Chato wakafungue tawi la Jakaya Kikwete Chato. Tumewaambia waende Mtwara wakafungue tawi la Jakaya Kikwete Mtwara, lakini pia tunataka waende Arusha. Tumeangalia mazingira ya Arusha tiba utalii. Kwa hiyo ina maana tukiweka taasisi ya Jakaya Kikwete pale Arusha pia tutavutia watalii wengi kuja nchini. Na watalii hawa wanaokuja kwa matibabu tumeona wanatumia hoteli za Tanzania, wanatumia teksi za Tanzania, lakini pia wanatibiwa na wanalipa dola. Kwa hiyo hizi hela za wagonjwa wanaotoka nje ya nchi ndio tunatumia kuwalipa hawa wagonjwa, kuwatibu wagonjwa wa msamaha. Mwaka jana umeona Jakaya Kikwete 2023 wametumia zaidi ya bilioni 2 kuwatibu bure Watanzania ambao hawana uwezo. Kwa hiyo ni kweli ndoto yetu ni kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha matibabu ya ubingwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ili kuwa kituo cha tiba utalii.
Informative TV, we believe in knowledge.